Nataka tuanzie hapa, itakuwa series because ilikuwa ni sermon inaitwa The Sermon on the Mountain. Hapa ni Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha, ambayo katika Biblia ukisoma vizuri imechukua chapter 3. That is Matthew 5, 6 and 7. Lakini kwa siku ya leo na kwa sababu ya wakati hatutaweza kusoma zote, tutasoma kutoka Matthew 1, Matthew 5, 1 to 12. Nitasoma kwa Kizungu, alafu naomba mmoja anisomee kwa Kiswahili kwa sababu ya wakati. 12. And I will read. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. Naomba mmoja tusomee kwa Kiswahili.
Mathayo 5 mstari wa. Heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Heri walio wapole, maana watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Heri walio na huruma, maana watahurumiwa. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri yenu nyinyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, maana hii tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowadhulumu manabii waliokuwako kabla yenu.
Amen. Acha tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asanti kwa nafasi ambayo umetutengea. Asante mwana wa Mungu, ni kwa sababu unaenda kunena nasi jinsi ulivyoweza kunena na watu wako. Ninaomba Baba ukaweze kutufundisha siku ya leo, kafundishe wamama, kafundishe wazee, kafundishe vijana, kafundishe na watoto. Zaidi ya yote Mfalme, ukanitumia kama chombo ni kwa ajili ya kunena neno lako. Asante Mfalme, hata kwa ajili ya mafundisho, ni kwa sababu tumeweza kuambiwa Bwana utatufundisha. Ni wakati huu Baba tunashuka chini ya miguu yako tukitarajia ukaweze kunena na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Praise God. Tunaona wakati Yesu alipoanza kufanya kazi yake, aliendelea kutenda miujiza, akafanya mambo mengi sana. Na ikafika wakati makutano watu wakawa wengi sana. Na ndiposa Yesu akawa sasa mpaka atafute mahali ambapo akiongea watu wataweza kumsikiza. Na tunaona aliweza kupanda mlimani. Ndiposa siku ya leo vile tumeweza kuambiwa tutafundishwa, ninataka uchukue nafasi hii. Usiniangalie kama mimi. Siku ya leo tumeambiwa tutafundishwa. Chukua Yesu amesimama mlimani, ananena nasi siku ya leo. Ni kwa sababu umati ulikuwa unatarajia kutoka kwake na ulikuwa unataka The word blessed, amebarikiwa. Hata sasa ukiuliza mtoto, nani amebarikiwa katika nyumba ya Bwana? Tutaanza kuangalia ni nani ana gari. Tutakwambia pastor wetu amebarikiwa, ako na gari. Tutaanza kuangalia mavazi fulani amevaa vizuri, amebarikiwa. Tutaanza kuangalia fulani amebarikiwa, ana kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. But Jesus does not say that. Because the kingdom of God and the worldly kingdom ni tofauti. Ufalme wa mbingu na ufalme wa dunia ni tofauti. Na ndiposa ikawa anataka akawafundishe, ni kwa sababu walikuwa katika hali ambayo wanatarajia Mesaya, na Mesaya yuko katikati yao, ameshukisha ufalme wa Mungu uko duniani. Sasa ilikuwa lazima Yesu asimame awaelezee na awafundishe, ndiposa wakaelewe. Unaposikia amebarikiwa, unatafuta gari, unatafuta mavazi, unatafuta watoto, ama unatafuta nini? Na Yesu anawaambia nini? Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Poor in spirit. So what does this mean? Kumbe unaweza kuwa unaamka unakaa katika nyumba mzuri. Unaweza kuwa unatembea unapeleka gari mzuri. Unaweza kuwa uko na familia, but you are not blessed. Praise God. That is the kingdom of heaven. Manake tunapoangalia na macho ya kidunia, tunaona hao watu wamebarikiwa. Huyo na ghorofa kubwa amebarikiwa. This one is driving a Peugeot, amebarikiwa. Lakini Yesu anasema hapana. Blessed is the kingdom of God and the poor in spirit. Meaning, katika kila hali you acknowledge ya kwamba Mungu ndiye anaweza yote, na unatamani kila siku kutafuta huyu Mungu, because even in the riches, hata katika mahali unakaa without God. Kuna watu wengi sana tumeona wanatoka wanaenda kwa waganga. Why are they going to the witch doctors? Are they rich in spirit? They are not rich in spirit and they are not rich. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ukienda kwa hitu tunyumba tudogo tudogo, magari makubwa makubwa yamesimamishwa nje. But tukiwaangalia kwa nje tunaona hao watu wamebarikiwa. But in the real sense, they are not blessed. They are mourning. They are poor in spirit. Ndiposa Yesu akatuambia unapokuwa mtoto wake, tamani kuwa poor in spirit. Kwa sababu kila wakati hautakaa umetosheka. Every time utakuwa unaenda mbele za Bwana ukitaka kujua siri za Mungu za kirohoni, ukitaka kujua neno linasema namna gani, you will always be making your reference in the word of God because you are poor in the spirit. But wengi wetu tumesimama tukiangalia na macho ya kidunia ambapo tumeweza kupotea. Tunatoka tunatembea tukitafuta utajiri wa dunia, baraka za dunia, not forgetting happiness is not in the worldly thing. Neno linatuambia seek the kingdom of God first and everything else shall be what? Shall be added. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawa ananena na hao watu akiwaambia, unapokuwa umekubali ya kwamba wewe ni maskini wa kiroho, utakuwa na ile roho ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unatamani kwamba hakuna kitu kinapatikana pasipo mkono wa Mungu kuwa katikati. Utakuwa na ile roho ya upendo, utakuwa na ile roho ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Tusome number 4. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Heri wanaohuzunika, maana hao watafarijiwa. What does this mean? Heri wanaohuzunika, manake watafarijiwa. Katika hii dunia mambo mengi sana yanaendelea, maovu mengi sana yanaendelea. But as a Christian who is poor in the spirit, utakuwa unahukumika ndani ya moyo wako. Praise God. Wakati maovu yanaendelea, juzi tuliona kuna mtumishi wa Mungu aliweza kuuliwa, alikuwa anaitwa Pastor nani, if you can remember. Aliweza kushutiwa na akauliwa. But katika ufalme wa Mungu, what is happening as Christians? Because this is one of the ethics, maadili. Tunaenda mbele za Mungu tukililia Mungu, tukihuzunika because of what is happening in the world. Tunaona vifo vinafanyika, mambo mengi maovu inafanyika. But as Christians, what is our part? We are seated ama tunahuzunika because of the injustices happening in the country. That's why Jesus anasema walio katika ufalme wa Mungu ni watu ambao hawatakuwa wakukaa wakiona maovu yakiendelea na wametulia. Lazima tukawe ni watu wa kuhuzunika, ni watu wa kunyenyekea, tukimwambia Mungu, God, what is happening? Katika makanisa tunaona mambo yanafanyika, mambo mengi sana in our churches, churches are breaking, but it's the same, same churches mafundisho yanafundishwa. Ni nini inafanyika? Bwana Yesu asifiwe. That's why Yesu anawaambia heri wanaohuzunika, maana watafarijiwa. They will be comforted. As a Christian, wakati unaona maovu yanafanyika, what do you do? Wengine wetu tunashangilia. Praise God. Uliona yule alikuwa anajifanya ana praise, alikuwa anajifanya anajua kuomba sana. Sasa ona imefanyika. Siku hizi hata haji kanisani tena, siku hizi hata hawezi kuomba tena. They start being sorrowful. Hapana, that's the time unaenda kwa nyumba yako, unaenda kwa magoti, unaambia Baba, huyu alikuwa ni mtumishi wako, ni nini imefanyika? Ni kwa nini hatupati katika nyumba yako? Praise God. Unalilia Mungu, unapiga magoti, ni kwa ajili ya wapendwa, ni kwa ajili ya maovu ambayo inafanyika duniani. Praise God. We are supposed to be different from the world because the kingdom of God is different. Bwana Yesu asifiwe. That's why unapata maovu yanaendelea kuzidi and Christians bado tuko pale, asubuhi, mchana na jioni, tunarauka tunaingia kanisani, but Yesu amesimama anatuambia heri yule anayehuzunika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Let be those who mourn and those who are sorrow because of things which are happening in the world. Tukawe watu wa kushuka, hata uamue leo sitakula, I'm going to fast because of the so and so. Ni wangapi? Praise God. Wamejinyima, akasema ndoa ya mtu fulani inaenda vibaya, nyumba ya mtu fulani kuna kilio. Siku ya leo I will not eat 3 days, sitakula until God will do something in the family of this person. Unaposhuka na kujiumiza na kujitesa kwa ajili ya maovu yanayoendelea katika dunia, hakika siku ya mwisho utaweza kupata taji lako. Bwana Yesu asifiwe. That is the kingdom of God, not the kingdom of the world where watu watakuwa wanasherehekea, wanapiga shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaweza kufunikana uchi. Unapoona mwenzako akipitia shida, badala ya kusimama na kumsaidia, badala ya kusimama na kutaka kumrudisha, unamsukuma zaidi. Utaenda pale, uliona dada fulani huyu, kumbe anakujanga kanisani tu, lakini ni kwa nje. So kama anakujanga Na tunajua ukisimama utaweza kumkomboa. Tuendelee. Ya tatu inasema, blessed are the meek, for they will inherit the earth. Kiswahili mwalimu inasemaje? Version yako.
Heri walio wapole, maana watairithi nchi.
Heri walio wapole, maana watarithi nchi. Nilipokuwa nasoma haya maandiko ikawa inanishangaza. Katika maisha ya kawaida, ukiwa mpole unaweza kurithi nchi kweli? Honestly, being meek, unajua ni ule unyonge. How do you inherit the earth when you are meek? Because according to that time, wale wako na nguvu, wale wanaoweza, hao ndio wanaweza kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani being meek inalinganishwa na ule kuwa mnyenyekevu. And as Christians, do we display meekness? Utapata ndio inafikanga mtu anasema sasa wewe umenikosea. Haya, huyu Yesu sasa namuweka chini. Tunaenda sambamba. Nimalizane na wewe, alafu nirudi nifanye nini? Anachukuliwa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa umemweka, atakuwa anakungojea umalizane na yule dada fulani ama yule ndugu fulani ndio urudi tena umchukue. Tuambiane ukweli. Utakuwa umemwekelea kwa kochi, utakuwa umemwekelea bedroom, ama utakuwa umemwekelea wapi? Those are not kingdom ethics. Si ile ya ngumi na ngumi, tooth for tooth. And it is a very, very bitter truth. Nilikuwa nasema kweli Yesu aliangalia akaona hawa watu lazima niwafundishe ukweli, because we are in the church but we are not in the kingdom. Bado tuko kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii, praise God. Unatoka hapa upate jirani yako, mtoto wako amepigana na mtoto wake. Wengine wamama, nakumbuka nikiwa Likoni, nilikuwa tunaishi kwa hizi nyumba zinaangaliana hivi. Mama ataingia kwa nyumba avae kinyasa kwa sababu mtoto wake amepigwa na mtoto wa jirani yake. Waende sasa, waende sambamba. Is it happening today? Inafanyika ifanyiki? Monica, inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Inafanyika vizuri sana na ifanyiki na watu wa nje. As Christians. Inafanyika. That's why Yesu anatuambia the kingdom of God and blessed are the meek. Kwa sababu ukiwa meek, sometimes you choose peace for revenge. Utaamua sasa, si amempiga mtoto wako. And how will they know you are saved? You are Christian. Utaamua sasa, si leo amenisimamia. Sometimes you decide even not to talk. Amekuja, amesimama uko juu, anangojea na uende juu ndio mshikane mateka. That is not kingdom, Christian kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie, muongeleshe kwa upole. Asipokusikiza, achana naye. Watu watabaki hapo wanajiuliza maswali. Being weak ama being meek does not mean we ni mjinga. But you want to demonstrate something, you are different. Kwamba katika ufalme wa Mungu wewe ni tofauti. We don't work like this. But unaposimama unaanza kushout, wewe ni pumbavu, na wewe unamwambia wewe ni mjinga. Now who is a Christian, who is not a Christian amongst you? Bwana Yesu asifiwe. Unatoa sauti mpaka jirani anasema na yule dada ni yule yule mmoja anatokanga Sunday asubuhi saa 2 yako kanisani. Ni yule yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So blessed are those who are meek. Heri walio wapole, maana watarithi nchi. When you are arrogant, ama unapokuwa na kiburi, unajipenda, there is nowhere you go in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kiburi kimetuharibia. Unaona wewe ndio zaidi ya wengine. Praise God. And you still call yourself a born again Christian. It is a husband kwa nyumba. By being mpole, si kumaanisha I'm going to be meek. And being meek si kumaanisha wewe ni mjinga. Anaenda juu, namuuliza sasa, umemaliza? Unajua mtu atakaa chini ajiulize maswali mpaka aulize kwani leo kuna shida gani? Praise God. Amekuja, unajua baba fulani? Venye tu amesema mnaongeleshananga. Na uamue, mwambie ehe. Niambie. Endelea. Umemaliza? Ulikuwa unataka tufanyeje? Hizo scenario mbili, Bwana Yesu asifiwe. Ina demonstrate watu wawili ambao wamebadilika. Mmoja bado ako katika ule ulimwengu wa kidunia, mwingine ameamua sasa ni kuwa Mkristo ambaye amesimama kuwakilisha Yesu. Praise God. And I'm telling you, if we did these things, haya maovu mengi tunayaona katika dunia yangekuwa yamebadilika. The world could be a very peaceful place for us to live. But we have decided to be of the world, but not of the kingdom of God. Praise God. Siku ya leo, can we choose to be meek? Bwana Yesu asifiwe. So that we can be able to inherit the earth. And what does that mean? Si tutakuja upewe dunia hii yote, ikuwe dunia ni yako. You have a marriage which is at the verge of collapse. But umeamua, I'm going to go slow. This thing will change everything. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoa ilikuwa inaenda kuungua, itasimama. You have inherited the earth. Labda ni mtoto anakukula kichwa sana. Praise God. But kuna wengine hajui kuongea kwa upole, mambo yake ni makali. Kwa hivyo ukifika kwa nyumba, sauti ikisikika tu pale kwa gate, kila mtoto anaingia kwa kona. Kuna wengine wataenda hata ufunguni. Praise God. Are you building that family? Tuliambiwa familia ni kanisa. And when we have a good family, we have a good church. So, where does it begin? It begins by the ethics we portray in our families. Are they Christian ethics? Praise God. Because huwezi ukaambia mtoto wako fanya hivi and you're not doing it. Umwambie usiongee kwa ukali and you are speaking mpaka majirani kule wanaongea, wanasikia. Na yeye anapofika mahali aanze kukuongelesha kwa ukali, ulipanda hiyo mbegu. How will you change that child? Praise God. You have lost the earth, you have lost the world. So let's learn to be meek in the kingdom of God. Hata kazini mwetu, we have supervisors, we have our leaders, tuko nao sawa. But how do we behave before them? Wengine wetu wanajulikananga, huyu akisema amesema. Kuna yule huwezi mbadilisha akisema amesema. But what do you gain as a Christian? Wenye wanakuangalia, kuna mdada pale alikuwa na monitor mwenzako anasema huyu dada hakika venye anaendelea ningetamani nikashiriki ama nikajue ni Mungu gani anayemwabudu. But by your actions peke yake unamput off. Anasema kama Wakristo ni hawa, I would rather stay in the world. Bwana Yesu asifiwe. So we lose the touch and we lose the earth. Wacha tubarikiwe sana na Mungu atupe neema ya kuwa wenye upole. The next one. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Mwalimu, tusomee namba 6.
Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa.
Amen. Praise God. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Hii tena imetusumbua sana. Sisi ni Wakristo na tunajua Mungu wetu aliye juu mbinguni ni Mungu wa haki. Us tuna kile kiu cha kutenda haki, cha kuwa wenye haki. Do we hunger for righteousness? Kukuwa wenye haki. And what does that mean? Usifurahie saa ile mwenzako anadhulumiwa, or usiwe mmoja wa wale wenye kudhulumu, because our God is right. Our God is righteous. Praise God. Being righteous inamaanisha anything ambayo inahusiana na Kuongea ukweli ni kwa sababu naona nikisema huu ukweli ama nikisimama na huu ukweli labda nitapoteza. But Yesu siku ya leo ananena nasi, anatuambia heri yule ambaye ako na kiu cha kutenda haki, anatafuta haki mchana na usiku. Because kama utasimama na ukweli, kama utatenda haki, hata jamii zetu zitakuwa na ukweli. Mahali popote tunakaa patakuwa na ukweli. Why is corruption all over? Praise God. Why is corruption all over? Because people don't want to do justice. And it starts from our families. Bwana Yesu asifiwe. Wajua saa ingine mambo mengine tunaanzanga tu na mambo madogo madogo. Unaambia mtoto wako, enda uniletee maji na mimi nitakufanyia 1 2 3. Ama nitakununulia sweet. Just a simple thing. So mtoto anaanza akijua, anakuwa akijua I have to do this ndio nifanyiwe hili. Mwambie nenda uniletee maji, nimekutuma kama mzazi wako. Tusianze kupanda hiyo mbegu ya kwamba mpaka nifanye hili ama mpaka unifanyie hiki ndio na mimi nikulipe. Bwana Yesu asifiwe. So the child will grow knowing nikifanya hivi lazima na mimi nikuwe na kitu kingine ninapewa. Si lazima nifanye kwa sababu nimefanya nini? Nimetumwa ama nimeamrishwa. So we nurture that society hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. We also have that mentality. Nikifanya hivi, najua mchungaji wangu naye atafanya 1 2 3. It should not be like that. Our God is a righteous God and justful God. Ukifanya, fanya kama unamfanyia Mungu. Ukijua Mungu aliye juu mbinguni anakuona na haki itasimama. Praise God. Saa hii kuna watu wanaumia kwa sababu mtu alikosa kusimama na haki. Mambo mengi yanafanyika hata katika familia zetu, but you decide ati kwa sababu sitaki kuaibika. Tumeambiwa na mwalimu wetu watu wanaogopa aibu sana. Praise God. We were taught that in the morning. Lakini unasema kwa sababu sitaki kuaibika, sitasimama na haki. Yesu asemi hivyo. Those are not blessed people. Simama na haki na haki itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Whether ni kazini, whether ni nyumbani, popote unapotembea, be righteous. Ambapo if our God is a righteous God, lazima utengeneze uhusiano wako na Mungu. Praise God. Because you cannot seek righteousness with God. You cannot be a righteous person kama wewe mwenyewe hautatengeneza uhusiano wako na Mungu. So wacha tukue wepesi wa kwenda mbele za Bwana. Unapojua labda umeenda kinyume, because we are told we all of us run short of the glory of God. Tuwe wepesi wa kwenda kwa magoti na kumwambia Baba, nisamehe, nimeenda kinyume, nimetenda isiyopendeza machoni mwako. He is a righteous God na mwenye huruma atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. But tusipofanya hivyo, hakika tutakuwa tunaibisha ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu aliangalia akaona mambo mengi yanafanyika ambayo ufalme wa Mungu unaaibika, ndiposa akaamua kusimama na kufundisha umati ulikuwa umesimama mbele zake. Tuendelee mwalimu, ukatusomee namba 7.
Number 7. Heri walio na huruma, maana watahurumiwa.
Amen. Heri walio na huruma, maana watahurumiwa. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Praise God. This is another powerful one in the kingdom of God. Huruma. Na huruma huwa inapatikananga wakati gani? Unahurumia mtu hivi hivi kweli? There must have something imefanyika, si ndio? Kuna kitu lazima iwe imefanyika. Ndiposa mtu anakuja mbele zako anasema, jamani, nihurumie. Na ndio maana Mungu akawa mwenye huruma. Tulipokosa kutoka pale mwanzo, kwa huruma zake akamtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu. Na sisi siku ya leo, are we merciful? Praise God. That is another very important thing ambayo inatakikana tuishikilie kama Wakristo. Huruma. Mtu amekukosea, tuko wepesi wa kuhurumiana, wa Kusameana. Wengine hapa, I'm telling you, among us hapa. Tukichunguzwa saa hii, kuna watu wamebeba wenzao. Where did the mercy go? Na tunaambiwa rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. And if we want the Lord to have mercy on us, why don't we have mercy against our brothers and sisters? Praise God. Praise God. May the Lord give us the grace to have mercy today. May the Lord give us the grace to have mercy today. Kwa nyumba zetu, Bwana Yesu asifiwe. Mke amefanya kosa. Kama mimi nimefanya kosa leo na ngoja jioni sijui kama nitasamehewa. Nimeenda kutoa gari nikagwara hapo kwa geti. Hata hajajua. Sasa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naisema hapa, mkisikia mama amepigwa mangumi mjue hapo kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata hakuna smile hapo. Anakuja anakwambia, jamani, mume wangu nimekosa, sikutaka. Na wewe umeweka sura ya kazi. Unajua hiyo gari kupaka rangi ni pesa ngapi? Jamani, nilikuwa nageuza tu lakini sikuona. Wewe ujue hiyo gari nataka ipakwe rangi. Bwana Yesu asifiwe. Tulinunua zote ama tutasaidiana? Nihurumie tu, sitaki kusikia. Praise God. Yes. Hataki kuniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unajua nyumba nyingi saa hii just lack of mercy, ile kukosa roho ya huruma tu. Ndio imefanya saa hii kuna mtu mahali analia. Kuna mtoto mahali analia just because we lack that mercy. Huruma tu peke yake. Na sisi, unajua sisi zote hakuna aliye mkamilifu mbele za Bwana. Na ndiposa tunaambiwa God's mercy are new each day. Kwa sababu gani? Mungu anajua kila siku utakutana na majaribu, utakuja umefanya kosa, you can never be perfect. Na ndiposa unaenda mbele zake unamwambia, Baba, leo nimeenda kinyume, nimenena, niliona, nilisikia, naomba unisamehe, unitakase. But when it comes to our fellow brethren, kwa nini tuko na mioyo migumu ya kuwaonea huruma, ya kuwasamehe, ya kuwafungua? Why is it that? That's why Jesus was teaching. Na akawaambia waliobarikiwa ni wao wako na hiyo roho ya huruma. Maanake si wengi, haipatikani rahisi, I can tell you for free. Because ingekuwa inapatikana rahisi, hii dunia ingekuwa mahali pazuri sana pa kukaa. Nyumba zingepona, ndoa zingepona, familia zingepona. Praise God. But they are ending because we do not have mercy. May the Lord help us to have mercy today. May the Lord help us to have mercy today. Tuendelee.
Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Amen. Mwalimu, rudia tena.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Blessed are the pure in heart, for they will see God. Hallelujah. Our Lord is the only one, Jesus, who has a pure heart. Sisi wengine ambapo tumekuwa exposed katika mambo ya dunia, katika mambo mengi, tunatenda, tunakosa kila siku. We lack that grace. Na ndiposa Yesu akawa anawaambia, amebarikiwa ambaye aliye na moyo safi. Tunatakikana tumtafute Mungu na tukamwambie atusaidie kuwa na moyo safi, because it's not easy and there is no way utaweza kuwa na uhusiano na Mungu kama hauna moyo msafi. Na huo moyo msafi unakosekana namna gani? Kwa kukosa, kwa kutenda dhambi. So what do we do? Tunaenda mbele za Bwana Tunakuwa wepesi wa kunyenyekea chini yake na kumwambia Mungu, ninajua mimi si mkamilifu mbele zako. Ninajua mimi ni mwanadamu ambaye nimetenda dhambi. Acknowledge you are a sinner. Unapotenda dhambi using'ang'ane, because hapo ndio shida yetu iko. We don't acknowledge. Utafanya kosa and you know for truly umefanya kosa. Eh? Ni kama mtoto ameramba sukari, unakuja unamwambia, "Teddy, umeramba sukari." Nakwambia, "A a, sijaramba sukari." And it is all over the mouth. Praise God. Yes, it is all over. Wewe umefanya kosa and you know for truth even before God you have done that mistake. Lakini unasimama unasema niko sawa. You can never have a pure heart. Praise God. So, for you to have that relationship with God, you have to seek to have a pure heart. And by repentance, kutafuta uso wa Bwana, ukimwambia Mungu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Those are the kingdom ethics. Manake wengine katika ulimwengu wa huko nje, mtu atafanya jambo but he doesn't care. Kwani atanifanya nini? Eh? Hakuna mahali atanipeleka. Kama ni babangu atanipeleka wapi? Kama ni mamangu atanipeleka wapi? Kama ni mume wangu hakuna kitu. Those are the worldly people. Those are the worldly kingdoms. Us who are called by the kingdom of God, we know our God has a pure heart. Na huwezi ukawa na moyo ulio mchafu na ukataka kujihusisha na Mungu. Lazima tung'ang'ane kutafuta moyo wa kumpendeza Bwana. Na ndiposa tunapotafuta moyo wa kumpendeza Bwana, na yeye ataweza kutupatia. Hii ukitaka utasoma Zaburi 51, kwa sababu ya wakati sitasoma. Inaongelea sana about a pure heart. You can read Psalms 51 kwa wakati wako. Praise God. I'm almost finishing kwa sababu ya wakati. Number 10, mwalimu.
9. Heri wenye kuleta amani, heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu.
Yes, 9. Amen. Heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. Who are peacemakers? We have peacemakers and peacekeepers. Unajua hizo ni vitu mbili tofauti. Peacemakers and peacekeepers. Peacekeepers ni wale kama hao mapolisi wenye wanaenda na bunduki huko, waende, kuna vita zinaendelea, kuna maovu yanaendelea, hapo wanatumia kifua. Bwana Yesu asifiwe. To make sure there is peace. But as Christians in the kingdom of God, peacemakers. Umeona ndugu yako na mwenzako hawapatani. What is your role as a Christian? Wewe ndio unaenda kuchongea moto ndio waachane kabisa, ama you want to bring reconciliation? That is the character of a Christian. Katika nyumba ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tumehusika kuleta reconciliation kati ya dada na dada ambao hawapatani, kati ya mume na mke ambao hawapatani, kati ya mtoto na mzazi ambao hawapatani? That is the character of a Christian in the kingdom of God. Peacemakers. And when you become a peacemaker, praise God, we are told God is peace. And hata wakati Yesu alikuwa akitamka, wherever you go, tamkeni amani, because there is no world without peace. Praise God. Even in our houses, ukienda nyumba hapana amani, utamani kukaa mahali pale. Ukweli urongo? Kazini, if there is no peace, hutaki kukaa mahali pale. There is no marriage without peace. Na sisi wenyewe ndio tunatakikana kuonyesha mfano mzuri. Wacha tuambie Mungu atupe grace kutaka kuhakikisha everywhere we go there is peace. Kama ni nyumbani mwetu, sawa, mambo yataharibika, but how do we bring reconciliation? Do we have forgiveness? Manake hapo ndio amani inapatikananga. Bwana Yesu asifiwe. Forgiveness, encourage wale watu ambao hawana msamaha. Kuna watu wana roho ngumu sana kusamehe mwenzake, yani sijui ni dhahabu ipatikane ama sijui ni mtu afanye nini. But by the grace of God we can bring reconciliation na tukaweza kufanya mahali tunakaa nyumbani mwetu, familia Bwana, there is peace. Because I can tell you, saa ingine unapata watu wamekosana, wamekosa watu wa kuwapatanisha. Na ni kuwaongelesha tu, kila mtu aone ulifanya hivi na ulifanya hivi. You are not supposed to be doing this as a Christian, as a child of God. But ako wapi mwenye atasimama katikati? Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi? Many of us tuko pale sasa. Umesikia? Fulani na fulani walikuwa wanaletana. Oh, what was happening? Sasa hapo ndio mnaanza sasa, mmepata sasa topic ya kuchat kwa WhatsApp. Unajiuliza ikifika jioni nitafika kwa nyumba tuanze sasa kurusha. Ehe. Walipokosana ikawanje? Ehe. Aliposema hivi ikawanje? Ehe. Sasa chatting imesaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Imefanya nini? Because that is not the mode of communication. Siku hizi wajua hakuna ile time ya kukaa, but social media iko. Utasengenywa hapo umalizwe kwa simu na mtu ako Mikindani mwingine ako Amdina. But utamalizwa kabisa, uanuliwe kabisa kabisa kabisa. Because we don't have peacemakers in the house of the Lord. Wacha neema ya Mungu itutoshe. May we become peacemakers in the house of the Lord. Siku ya leo unapotoka hapo kamwambie nipe neema, Mungu nipe neema, niwe ni wa kuunganisha, niwe ni wa kupatanisha, niwe ni wa kuleta amani katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. And we shall be blessed of the Lord. Tuendelee mwalimu.
Mstari wa 10 nasema, heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Yangu inasema heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na pale nyuma tuliona tukiambiwa heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatosheleshwa. Na hapa tunaambiwa heri wanaoteswa kwa sababu ya haki. Kumaanisha haki ni kitu cha maana sana. Kwa sababu kwanza lazima ukuwe na ile kiu na njaa ya kutafuta, si kiu ya chakula ama ya uji ya sima, kiu ya kutafuta haki. Na basi unapopata hii haki, jua umetangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. You will be persecuted. Utateswa. Praise God. But a Christian, what do you do? Utakubali kuachilia kwa sababu umeona mateso yanakuja? No. Tunaambiwa ufalme wa mbinguni ni wao wanaoteswa kwa sababu ya nini? Ya haki. So as a Christian, it doesn't matter utapitia nini, but remember, ukiamua kusimama na Mungu, lazima majaribu yatakuwa, utasemwa, utatukanwa, mambo yatainuka, but Jesus is you in these circumstances. Bwana Yesu asifiwe. So usirudi nyuma ukasema kwa vile haya sasa yamekuwa mazito, mimi si wa kwenda nikisema semwa, mimi sitakuwa wa kikao, wacha niachane nayo. Remain firm, ukijua katika kila hali Mungu yu pamoja nawe, atakuwezesha, atakusimamisha na mwishowe utarithi taji la mbinguni. Amen. Amen. Mwalimu ya ndani ya mwisho namba 11.
Heri yenu ninyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Mstari wa 12, furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowadhulumu manabii waliokuweko kabla yenu.
Amen. Hiyo ni kama vile tumepata kujua, haijalishi sisi kama Wakristo tutapitia mambo mangapi, haijalishi tutaambiwa mambo mangapi, haijalishi utapitia hali gani, ukitaka kusimama na Mungu. Hata wale walikuwa pale nyuma yetu walipitia mambo haya, wakateswa, wengine wakanyongwa, wengine wakatupwa kwa moto, wengine wakatupwa kwa mafuta moto, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. So we are not special. As long as umeokoka na umejitambulisha na ufalme wa Mungu, ujue pia umetangaza vita. Praise God. Lakini what matters, utasimama namna gani? Will you give up? Or you shoulder On. Ukijua katika hii safari Yesu yuko pamoja nawe. Ukijua katika hii safari the Holy Spirit of God is there to help you. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusiwe wa kuvunjika moyo katika hii safari. Tusiwe wa kuangalia nyuma, because life as a Christian, hakuna mtu atakudanganya it is a smooth ride. Actually wale wako kule nje, wengine hata unaangalia unasema mbona huyu mtu hajaokoka na anaishi maisha mazuri? Mbona huyu mtu hajaokoka na hajabarikiwa? Those are temptations. Ndio tuanze kufanya nini? Kurudi nyuma. But tukawe na msimamo tukijua tutakapokuwa washindi, hakika tutavishwa taji. Ndiposa ninapoenda kumalizia hii mafundisho, Yesu alifundisha hao watu ambapo imeanzia kutoka 5 mpaka 7. Tutaweza kuendelea. Ndiposa tukifika kule mwisho tukajue katika Ukristo what are we supposed to maintain. Ndiposa tusiweze kuvutwa sana na yale ya ulimwengu, tukajikuta katikati tumepoteza mienendo yetu, tumerudi nyuma, lakini tukakaze mwendo, tukasimame tukimwambia Mungu, ninajua uliponiita you had a purpose. Ninajua uliponiita ulikuwa na mpango mwema, na ninajua bado kuna mazuri yako kule mbele, na Mungu ataweza kutubariki. Ninaomba tukasimame ninapoenda kumkaribisha mchungaji. Nikiomba today, Bwana Yesu asifiwe, tusimame. As we finish.